Asubuhi hii ya leo somo langu linasema wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Kama unalima mashamba, vuna, wekeza kwa Mungu. Kama unachimba madini, vuna, wekeza kwa Mungu. Kama unavuna miti, vuna, wekeza kwa Mungu. Kama unashona viazi mzee, shona viazi, wekeza kwa Mungu. Mungu awe wa kwanza. Mungu na awe Mungu wa kwanza, kwa sababu hapa duniani sisi sio wakaaji, sisi ni wapitaji, wala hatuwezi kudumu mahali hapa. Hayo ndiyo yaliyomjia Musa alipokuwa anazunguka zunguka katika jangwa, anazunguka zunguka katika safari yao ya kutoka katika nchi ya Misri kuelekea nchi ya ahadi. Wamezunguka kwa muda mrefu, wamezunguka kwa muda mrefu, lakini Mungu wao akiwa ni mwema na mwenye upendo mkubwa, hakuna hata ambaye kiatu chake kilichanika, na kulikuwa hakuna maduka yanauza viatu. Halo, hakuna mtu ambaye nguo yake ilichanika ikazeeka, maana hata maduka ya kuuza nguo hayakuwapo. Zile walizotoka nazo Misri, wakibadilisha, wakifua. Sasa sijui kama pia walikuwa wanapiga pasi hivi, kulikuwa na pasi wakati huo? Sijui, lakini maandiko yanasema nguo zao hazikuzeeka, viatu vyao havikuchanika, wala hawakuota machacha huku chini. Mnafahamu machacha? Machacha yale mapango mapango yanakuwa kwenye visigino kule, yanaitwa machacha. Wala hawakupasuka hayo machacha, wakitembea, wengine wakipanda punda, wengine wakipanda magari ya farasi, lakini wakiwa salama mkononi mwa Mungu. Mchana huu nasi tunatembea safari hiyo kutoka katika nchi ya utumwa kuelekea nchi ya ahadi. Hapa duniani tuko katika nchi ya utumwa tu, hakuna amani, hakuna furaha. Kila kukicha unasikia kuna ajali imetokea, watu wamekufa. Juzi juzi, mwezi uliopita, kuna ajali imetokea hapa hapa Rombo, tumezika watu kama 14 wa familia moja hapo Mkua, na wengine ni ndugu wa washiriki wetu wa mle kanisani. Gari imechinja hapo paa, ikakatia hapo chini. Miezi kadhaa iliyopita mmesikia kuna ndege imeanguka kule ziwani Victoria, na yenyewe imefunika wa kwake hapo. Ukizunguka huku unasikia vita Ukraine na Urusi wanapigana, watu wanakufa. Ukiangalia pembe nyingine unasikia Uturuki na Syria, watu wengi wamekufa kwenye tetemeko la ardhi. Watu wanakufa, watu wanakufa. Mtukuze Mungu na kumshukuru sana. Unapoamka asubuhi unasema Bwana asante, maana nina pumzi tena naendelea kuishi. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, akaniuliza maswali. Sasa we mzee, si umestaafu? Nikamwambia ndio. Kumbe ulijenga Rombo? Nikamwambia sijajenga Rombo na wala sikufikiria kujenga, mzee Nenekero. Mimi sikufikiria kujenga, ingawa baadaye niliona hivi ulikuwa ujinga au kitu gani, lakini nikajua hapana, Mungu akuruhusu nijenge huko, najenga nyumbani. Sasa akawa anasema kuna viwanja bwana vinauzwa kule Holili vya ofisi. Nikasema ni vema na haki, Lakini viwanja hivi, utachukua kiwanja leo hapa Rombo, utasikia kule Moshi vijijini wanapima Holili, na wewe utaenda Holili kutafuta kiwanja. Utatafuta kule Siha wanapima viwanja, utakimbia huko unapima tena kiwanja kingine. Kuna watu wamekuwa wanunuaji wa viwanja, wana viwanja zaidi ya 20. Akisikia Bagamoyo wanapima, anaenda kutafuta kiwanja kule. Anasema unajua kiwanja ni asset. Ni asset ambayo unaenda nayo wapi? Ni kitu tu kitakachobaki hapa duniani. Lakini unajua ya kwamba kesho haupo. Kesho haupo. Na wakati mwingine watu wanazo hizo mali huko mitaani, hazijaandikwa na mali popote. Mke hajui, watoto hawajui, yeye anazijua peke yake. Na wako wengi ambao wamelala kwa jinsi hiyo. Mnaenda kulala asubuhi, mnaamka, mnakwenda kumwamsha, alishalala. Wewe utalala katika usingizi wa namna gani? Lakini liko tumaini. Ikiwa umemwamini Mungu kwamba yeye ndiye ameshikilia uzima wako na uhai wako, wekeza kwake, maana hata utakapokuwa umelala kuna tumaini la kufufuliwa na kukutana naye katika asubuhi njema. Wekeza kwa Yesu. Wekeza kwa Yesu. Fungu langu la mwisho hapa kutoka katika kitabu cha Kutoka 36. Watu hawa wamemaliza kukusanya dhahabu zao na fedha zao, wamempelekea Bwana. Musa anatengeneza mipango ya kujenga mahali pa kukutania, mahali patakatifu pa Mungu wetu. Musa anawaambia kuna mtu ambaye ameteuliwa na Bwana. Katika sura ile ya 36 ya Kutoka fungu ile la pili anasema, basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu. Hawa watu waliteuliwa na Mungu mwenyewe kwa majina yao, wakiwa ni mainjinia wakubwa wa kutengeneza nyumba ya kukutania ya Mungu. Mungu alichagua mainjinia wake mwenyewe. Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Halo, kuna akili za kichwani, lakini kuna mioyo yenye akili. Hilo mlishike leo. Kuna akili za kichwani, lakini kuna mioyo yenye akili ambayo Mungu ametuumbia. Hii mioyo yenye akili inatoka kwa Mungu tu. Lakini akili hizi tulizo nazo ndani ya vichwa vyetu, Mungu alipoziweka sasa zinapiga vyovyote zinavyotaka. Unaweza ukaamua ukaenda kunywa bia, unaweza kuamua ukachapa watoto, unaweza ukaamua ukaenda ukafyeka mahindi, umelima sasa yamekuwa mengi, unafyeka, unaamua tu unafyeka. Alikuwa hapo mtu mmoja pale mkuu analima mahindi, akifika kubeba yakichanua hivi anakwenda anafyeka yote. Akasema hii nayo ni akili. Lakini wenye mioyo ya akili, ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, na kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kufanya kazi hiyo. Fungu la tatu lilikuwa ni fungu letu kuu. Ni fungu la 7, anasema nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Wakaleta matoleo kila Siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Haleluya. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, Bwana Musa, Bwana mkubwa, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, msifanye kazi tena. Kwa nini? Mtu mume na mtu mwanamke, kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiliwa wasilete tena. Kwa nini? Kwa vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote. Kisha vilifanyaje? Haleluya! Laiti kama tungeisikia sauti ya Mungu ikisema, jamani, sasa msilete, maana vitu vimezidi, tena vinatosha, tena vitabaki. Niliwahi kusikia mtu mmoja anasema, kwa nini huko conference wasitumie hizo sadaka na zaka tunazopeleka huko, wanarudi tena kutuombaomba huko. Hello, the church is not making business. Kanisa halifanyi biashara. Kama lingekuwa linafanya biashara, lina viwanda vya kusindika ngozi, lina viwanda vya kushona viatu, lina viwanda vya madini, lina viwanda vya katani, lina viwanda vya kushona nguo, kanisa lingekuwa na fedha ya kutosha, wala lisingewaomba watu wake. Hata nchi zilizo tajiri duniani zinakuwa tajiri na zinakuwa na maendeleo kutokana na nini, mzee Nenekero? Kodi inayokusanywa kutoka kwa watu wake. Yaani ukisikia Marekani ni super power ya dunia, yaani katika mataifa yaliyoko kwenye ulimwengu huu, Marekani ndiyo inaaminika ina nguvu kuliko mataifa yote. Hata mkipanga vifaru na madege ya kivita ya kijeshi na mabomu ya nyuklia na kila kitu, Marekani anabaki kuwa super power, na hakuna nchi ambayo inaweza ikajaribu kumpiga Marekani mahali popote pale. Hata kama Joe Biden amelala usingizi, akiamka hivi mizinga yenu inakata moto. Yupo Putin pale anasema taifa litakalo nichokoza litajuta kuishi kwenye dunia hii. Jana nikawa nasikia mazungumzo kwenye BBC wanasema hivi, ni kweli kwamba Putin hawezi kupigwa na mataifa ya magharibi? Yule mwandishi wa habari za kisiasa anasema wanaweza wakampiga, lakini watakapompiga wawe wameweka sahihi ya vita ya tatu ya dunia. Maana kale kajamani kakorofi kweli, kafupi kafupi fupi hivi kadogodogo, kanasema anichokoze mtu katika dunia hii atajuta kuishi ulimwenguni hapa. Lakini kwetu Waadventista wa Sabato hiyo sisi haitutishi. Hata wakipigana mavita ya dunia ya tatu, wewe shikilia mwenge na bendera ya Yesu, maana hapa si kwetu. Wekeza kwa Yesu, wekeza kwa Mungu wako.
Huko ambako nondo na kutu haziharibu. Huku kutu, nondo, kila kitu vinaharibu. Matetemeko yaliyotokea pale nchini Uturuki na kule Syria, hivi kama ungekuwa umejenga magorofa yako matano hivi ya kisawasawa, yana thamani tena? Yamekuwa unga. Lakini ikiwa kuna watu wa Mungu pale waliowekeza kwa Mungu juu mbinguni, wana amani na wanasubiri asubuhi njema ya ufalme wa mbinguni. Tuwekeze kwa Yesu. Yule kaka yangu aliponiambia habari hizo kwa ajili ya kutafuta utajiri wa haraka, nikakumbuka fungu moja katika kitabu cha Mithali. Katika kitabu cha Mithali sura ile ya 13 fungu lile la 11 linasema maneno haya, nayo nayasema kwenu muyazingatie. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atafanya nini? Mwambie jirani yako, chuma kidogo kidogo utazidishiwa. Mbona wengine hawasemi? Mzee Nendekero, huna jirani yako hapo? Hebu mwambie sasa. Waambieni, mali unayochuma kidogo kidogo utazidishiwa. Mungu wa mbinguni atubariki. Baba wa mbinguni atuangazie nuru za uso wake, tupate kuona ni nini lililo jema ambalo sisi tunatakiwa kupita kwalo. Na mchana huu wa leo tunaanza kwa kazi ambayo iko mbele yetu ya kuwekeza hazina zetu kwa Mungu, kuwekeza kwa Mungu, maana hapo tu ndipo palipo na lango la kupitia salama yetu. Salama mikononi mwa Yesu ni salama, ni salama, salama mikononi mwa Mungu. Niwaalike sasa mchana huu wa leo, na nadhani mzee, nadhani kuna utaratibu wa kuweka chombo hapo. Usibaki umekaa kwenye kiti, tunaenda kuwekeza sasa kwa Mungu. Hawa watu ambao walikuwa wanapeleka vitu kwa ajili ya kumjengea Mungu mahali patakatifu, tunaambiwa hata kina mama waliamua tu kushona nyuzi, nyuzi za kitani, nyuzi za singa za mbuzi, wakazipeleka wao, wakajua hizi zitaenda. Alafu hiyo nyumba siyo ya Mungu, wala si kwamba ni nyumba ya mchungaji, na wala si kwamba ni shule ya Waadventista, na wala si kwamba hiyo ni nyumba ya watumishi wa kanisa. Ameijenga yeye peke yake, alafu ameficha huko. Atakapokata kamba imekatika. Hakuna jawabu la mahali ilipoandikwa. Musa akawaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ya 35 na mstari ule wa 4 hadi mstari wa 10, kuna kisa cha Musa anawataka hawa watu sasa wamjengee Mungu katika hema ya kukutania. Wamjengee Mungu. Wanasema, kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana, akasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda Ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi. Hata kama ulikuwa unafuga mbuzi, chuma singa za mbuzi peleka, na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi samahani, na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na ngozi za pomboo, na mbao za mshita. Ingekuwa ni Rongai tungesema na mbao za mtarakwa, na mbao za paini, na mbao za cypress. Anasema leteni na mbao za mshita na mafuta kwa hiyo taa na viungo vya manukato kwa hayo mafuta ya kutiwa, na huo uvumba mzuri, na vito vya shohamu, na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera, na kwa hicho kifuko cha kifuani. Na kila mtu kati yenu aliye na hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza. Haleluya! Kila mtu aliye na hekima aje ayafanye hayo ambayo Mungu ameagiza tuyafanye. Na mchana wa leo Mungu anawaambia wana wa Israeli wa sasa, tunakwenda kuijenga nyumba ya Bwana pale Conference. Leteni fedha, leteni dhahabu, leteni shaba, leteni nyuzi za kushonea, leteni miti ya mshita. Mahali pengine anawaambia leteni miti ya Milebanoni, leteni mierezi, leteni misonobari na mingine kwa ajili ya kumjengea Mungu. Katika lile fungu la 20, sura hiyo hiyo fungu la 20 hadi fungu la 29, tunaona watu wanatoka. Anasema basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja wanaume na wanawake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wengine ambao walikuwa hawana fedha, wengine ambao walikuwa hawana dhahabu, wengine ambao hawana shaba. Biblia anasema wakaleta vipini. Halo. Na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Haleluya. Wengine hawana vitu vya kutoa, wanatoa pini kwenye masikio yao. Zamani zile utajiri ulikuwa mkubwa. Kama ni pini ilikuwa kwenye sikio, kama ni kikuku alikuwa amevaa kwenye mguu, ilikuwa ni dhahabu halisi. Halo? Ilikuwa ni dhahabu halisi, wala haikupakwa maji ya dhahabu, ilikuwa ni dhahabu halisi. Lakini pia hapakuwa na wezi waliokuwa wanaiba dhahabu, maana kila mtu alikuwa nazo. Halo? Leo tu vibaka mtaani kule wakijua kwamba umevaa saa ya dhahabu, tembea kwa uangalifu.
Maana ama kiganja kitaenda au uiachie hiyo saa, yote viwili. Lakini kule hakuna mwizi aliyekuwa anathubutu kwenda kuiba dhahabu ya mtu. Dhahabu zinasombwa, zinaletwa, zinajazwa kwenye hazina ya Bwana. Almasi zinaletwa, zinajazwa kwenye hazina ya Bwana. Shaba zote zinaletwa, zinajazwa kwenye hazina ya Bwana. Wale ambao walikuwa wanakata miti mbao, wanakata mbao za mshita, wanapeleka katika hazina ya Bwana ili wapate kumjengea Bwana. Walikuwa wanaweka na kuwekeza hazina zao kwa Mungu, na Mungu akawabariki. Mungu akawabariki. Na lile fungu la 26 sura ya 35 anasema, na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi za samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu na hiyo nguo ya kitani nzuri. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo singa za mbuzi. Na hao wakuu wakavileta vile vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera, na kwa hivyo vifuko vya kifuani na viungo vya manukato na mafuta kwa hiyo taa, kwa hayo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Sio moyo wa kuambiwa, lakini moyo wa kupenda, ule ambao unakusukuma wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, moyo wa kupenda. Sasa ukienda mahali pengine siku hizi unakuta wachungaji wanasimama mpaka wanakaribia kutoa machozi, anakodoa jicho linamtoka hapo, anaitafuta senti itoke, na kuapiza na apiza. Ole wako usipotoa, hata hivyo vitakavyoingia ndani kwako havitakusaidia, maana vinapita kwenye mifuko iliyotoboka. Ole wako utaviacha hapo, maana usipotoa hiyo ni laana. Jamani, tuwape pole wachungaji. Hebu semeni wachungaji poleni. Wachungaji wanalia. Sasa mwingine anambia, sasa mchungaji unalia hivi, wasipotoa sasa utajikatakata na wembe. Watu wenye moyo wa kupenda kutoa, maana wanajua wanamtolea Mungu wao, maana wanajua wanawekeza katika ufalme wa mbinguni ambako ndiko wanatarajia kwenda kuishi na Mungu wao. Haleluya! Maisha yetu hapa ni ya muda mfupi, nami mchana huu wa leo nakupa ushauri wa kuchagua kuwekeza kwa Mungu. Wekeza katika majengo ya kanisa, wekeza katika nyumba za wachungaji, wekeza kama ni shule za Waadventista wa Sabato, wekeza. Maana unapowekeza kwenye nyumba ya Mungu, hata utakapokuwa umelala, wengine watakuja kupita hapo wakimwabudu Mungu. Haleluya! Lakini kama unawekeza kwenye majumba yako, utajenga magorofa hata yafike 100, utajunua mayutomu hata yafike 100, utafanya hili na lile, lakini mwisho wake Mungu atakaposema sasa inatosha, imekwisha, hakuna mwanadamu anayefurukuta kusimama.
Imekwisha, imekwisha. Wako matajiri wengi ambao wamekuwa na mali duniani, lakini wameziacha, hawajui wala hawatambui ni nani anazimiliki. Utaacha majumba mazuri, utaacha na mashamba mazuri, lakini utakapokuwa umelala, kwa maana saa yetu ya kulala hatuijui na wala dakika hatuzijui, tunalala tu kama vile mende. Unajua, unaweza ukaamka ukamkuta mende amelala chali hivi, wala haumwi, lakini kwa sababu amelala chali ameshindwa kuamka, maana miguu yake yote iko hapa juu, anafanya tu hivi, na ukimwacha hapo bila kumgusa anakufa, anafia hapo. Pumzi zetu hizi ambazo Mungu ametupatia, yani ni kidole chake tu ameweka namna hii, mkono wake wa uzima na amani, mkono wake wa uhai na afya ni wa Mungu ametuwekea.